Shida yangu ni sukari, shida yangu ni kwamba sibebi watoto. Kwa nini sibebi watoto? Neno linasemaje kuhusu mimi? Unaenda kwenye Bible inasema hapatakuwa na mwenye utasa katika nchi yako, wala asiyezaa. Unaenda kwenye Biblia inasema watazaa, watazaa kama wanawake wa Kiebrania. Unaangalia hilo neno, unarudi kwenye Bible, unaenda kwenye familia ya kwenu. Je, mama alizaa kwa wakati? Je, ndugu zangu wote wamezaa? Kama hawajazaa, unajua kabisa ni shida ya familia. Kama wamezaa, unajua kabisa ni tatizo lililo nalo mimi. Kwa hiyo unamwambia shetani, sikia, kwenye uzao wa mama hakuna ambaye hajazaa, wote wamezaa, wadogo zangu au dada zangu wote wamezaa. Kwa nini sijazaa? Ninakuamuru kwenye kizazi changu leo, achia. Nakwambia wataungua moto. Nataka nitamke unabii mpaka mwezi wa 7 kuna watu watasimama hapa na shuhuda zilizobarikiwa na shuhuda zilizojaa. Ninaachilia nguvu ya kinabii leo. Kuna mtu ataondoka kwenye ibada hii kama alivyokuja. Sema amina kama unabarikiwa. Kwa hiyo ukijifunza kufanya hivyo umeshinda. Na hivi ndivyo Musa alivyofanya alipotuma wale wapelelezi katika kupeleleza nchi ya ahadi. Sikiliza nikwambie, kabla hujafanya vita, tathmini maisha ya kwenu, tathmini maisha ya muda wako, tathmini njia zenu, angalia. Kabla hujajenga, fikiri napoenda kujenga, je, hiyo mazingira itakubali watu? Je, boma hilo likoje? Nataka kujenga kwenye hii ardhi. Je, waliotangulia wako wapi? Je, walipojenga walifanikiwa? Tathmini, fanya tathmini ya familia kwenu. Kabla hujafanya vita, anza kufanya tathmini. Kuna mtu juzi akaniambia, tulipoanza kufanya maombi ya vita ya kuamuru vitu, anasema sijui baba mdogo sijui nani, anamropokea, anamwambia ni shetani agent, unataka kumaliza boma, unatuharibia vitu vyetu. Nataka niseme hivi, leo tutafanya maombi hapa. Ulikotoka kuna watu watapata tabu, kuna watu watapata tabu. Kama shetani anayekutesa yuko katika ulimwengu wa damu na nyama, amemvaa mtu, nataka niseme hao watu hawana bahati. Moto utapita kwao, wasalende kwa Yesu, na wasiposalenda kifo kitapita juu yao. Nimekwambia sema, unapofanya maombi ya vita, unaposhambulia katika ulimwengu wa roho, acha huruma. Shetani hana huruma na wewe. Shetani hajawahi kuwa rafiki wa mtu aina yeyote duniani. Hivyo usione huruma kushambulia na kupiga hata ukiua. Sema amen. Wangapi uko tayari kufanya vita leo?
Amina.
Uko tayari kurejesha vitu vyako?
Amina.
Uko tayari kurejesha vitu vyako?
Amina.
Uko tayari kurejesha vitu vyako, mtu wa Mungu?
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina basi.
Amina.
Kipengele B. Shindana na roho inayoshindana na shindana na roho wanaoshikilia watu, roho zinazoshikilia hatima yako. Na ukisoma kile kitabu cha Wafilipi 1:6 anasema, nami niaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema ndani yetu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Paulo katika ufunuo wa Roho Mtakatifu alifunuliwa kwamba hakuna kitu utakachokianzisha kikaishia njiani. Chochote ambacho Mungu anakianzisha lazima kitafika mwisho mwema. Na ni muhimu kukataa roho ya kuishia njiani. Kuna watu mlianza vitu vyema, lakini sasa mmeshafeli, mnadondoka, muendelee tena. Nimekuja nitangaze roho inayokukwamisha kumiliki hatima yako ikuachie, maana tunataka kwenda ng'ambo ya pili. Hawatakuzuia, hawatakuzuia. Sema hawatanizuia kwa jina la Yesu. Inaweza kumiliki hatima yako. Inamiliki hatima yako. Roho ni chafu inaweza kumiliki hatima yako katika ulimwengu wa roho, lakini pia inaweza ikaingilia mpaka hatua ya kimwili. Tunaposema hatima yako, maana yake ni kitu ambacho Mungu amekusudia, nitakwambia baadaye. Lakini roho hii inaweza ikakuvaa. Ukifanya biashara inaishia pale pale, yaani uongezeke ukui, uko pale pale, yaani afya iongezeke ikui, iko pale pale, yaani umejenga nyumba imeishia kwenye lenda, miaka inakuja inapita, iko pale pale. Kuna watu wamejenga nyumba, kuna watu ambao hawakuwa na ndoto za kujenga nyumba, walipoanzisha nyumba, walipofika kwenye lenda wakaishia hapo hapo. Kuna waliokuja kwa nyumba wamejenga nyumba zao wamemaliza, bado hujamaliza. Hii ni roho chafu. Nataka kuna mtu ananisikiliza hapa, kamba zinakatika kwa upako wa Roho Mtakatifu, miguu yake ya roho itaanza kupiga hatua. Kuna vitu ataanza kuendesha kwa viwango. Roho ni chafu sana. Roho inachelewesha mambo. Yaani ulitakiwa kujenga mwaka juzi, lakini mpaka leo hujajenga. Ulitakiwa kuolewa mwaka juzi, lakini mpaka leo hujaolewa. Ulitakiwa kuzaa miaka iliyopita, lakini mpaka leo hujazaa. Ndio maana kitabu kile cha Yoeli anasema Nitarejesha miaka iliyoliwa na parare na turutu. Mungu kusema nitarudisha, maanake zimeibiwa. Maanake maisha yako, miaka yako, siku zako, baraka zako zinaweza zikaibiwa. Mimi nasimamia ulimwengu wa roho. Labda kama unafanya uzembe, maana ninaweza nikarudi, Mungu anaweza akanitumia tukarudisha hizi baraka, lakini ukaanza kufanya uzembe wa kutofanya kazi, ukafanya uzembe wa kutojituma, ukafanya uzembe wa kulala fee. Nataka niseme, naongea na watu ambao ni majasiri, wakitoka hapa wanasema kazi iko wapi? Wakitoka hapa wananiambia banda la kuku, wakitoka hapa wanatafuta ng'ombe ziko wapi? Wakitoka hapa wanatafuta kazi ziko wapi? Natabiri kinabii, kuna kitu kinakuja ndani ya mtu. Mimi kazi yangu ni kufungua mageti. Sema amina. Sema kila roho iliyonizuia iniachie kwa jina la Yesu. Sema iniachie. Yote mwenzako mwambie uko tayari roho ikuachie. Aya. Sema lazima wataniachia. Nini maana ya hatima? Hatima ni mpango ambao Mungu amekuwekea kwa ajili yako. Hatima ni kitu ambacho Mungu amekuwekea. Kwa mfano nikasema mimi nakuwekea ili ua ni la kwako, hata nani aje siku yoyote ukija unaweza ukachukua. Sasa katika ulimwengu wa roho ni hatima, ni kile kitu Mungu amekuwekea. Haujazaliwa kwa bahati mbaya. Usife, usikate tamaa. Na ninasema hivi, kauli ya hii madhabahu, sema kauli ya hii madhabahu, tunakataa kifo cha muda mfupi. Sema mfupi, sema kufa. Na kama hivi nasema hivi, sio kila kifo ni Mungu. Ukifa ukiwa na miaka ngapi? 15, 20, 30, 35, 50, 60, 70, bado ni mtoto. Wakati mwingine tuna kauli fulani wachungaji, hata mtoto akifa tunakuja, ni kauli za faraja. Bwana ametoa, jina la Bwana. Sio wakati tujipe moyo, Bwana ametoa, jina la Bwana. Wakati mwingine sio Mungu anasema, mimi nauliza huyo mtu ameenda wapi? Unaenda wapi hujamaliza kazi? Usikate tamaa, usinywe sumu, usikimbie. Ukiona kijana amekufa akiwa na miaka 30, amekimbia majukumu. Uso uliokolea, usikimbie majukumu. Unamwachia nani mke wako? Muulize basi, unamwachia nani mume wako? Eti nakunywa sumu, nimeshachoka na hii maisha, unaenda wapi wewe? Muulize mama, unaenda wapi? Unamwachia nani majukumu? Unajua unaenda wapi? Mume wangu, nimeletewa taarifa, amekuwa baba. Wewe kazi yako ni mdomo tu. Unakimbia wapi? Subiri, kazi hujamaliza. Watoto wanakusubiri, wafalme wanakusubiri, dunia inakusubiri, watoto yatima wanakusubiri, familia kwako inakusubiri, kuna waliokata tamaa wanakusubiri. Kijana umekata tamaa, usikate tamaa. Inuka leo na kufungulia milango. Inuka ukawe mwanaume shujaa. Sema nikawe mwanaume shujaa. Naombea wanaume wakawe na fedha. Na ninafungua fahamu zao zirudi, ziangalie watoto, ziangalie familia. Maana ndiko watakapobarikiwa. Sema mume wangu pokea baraka. Woo! Sema fire. Kauli ya hii madhabahu, kuna vitu vingapi tunakataa? Tunakataa kifo cha muda. Tutaishi miaka aliyokusudia Bwana sawa sawa na kitabu cha Isaya 65. Sema amen. Lakini namba mbili, heshima ya mtu ni vitu vingapi? Sema namba moja, Yesu. Kuwa na Yesu. Sema Yesu basi. Sema Yesu. Namba mbili, akili. Sema akili. Ili ninapokwenda kukufungulia milango, kazi ikija, hutatumia pesa kula mandazi. Sema basi amina kama unabarikiwa. Sema amina kama unabarikiwa. Ninapokwenda kuharibu waliokamata hatima yako, Mungu akishafungua milango, hautatumia pesa ovyo ovyo. Utaelekeza pesa kwenye malengo, utaelekeza pesa kwenye nyumba, utaelekeza pesa mahali pazuri. Sema namba mbili, akili. Usa sema akili. Uso ulioko mwambie uwe na akili. Hata mwanamke kama kuna mwanaume anakupanga matumizi, usije kila siku pombe, Weka chumbani tu wewe, itafanya kazi. Angalia aliyepiga makofi amenielewa kabisa huyo. Na kutamkia kuanzia leo, pokea matumizi kila kona. Sema namba 2, akili. Namba 3, sema pochi. Fanya basi hivi, fanya hivi pochi. Gusa gusa, mwambie mwenzako unajua pochi wewe. Mwambie unajua pochi wewe. Mwambie kuanzia leo hii madhabahu inakupatia Yesu. Yesu ndio kila kitu, awe kinga kwako. Lakini namba 2, hii madhabahu inakupatia uwe na akili, afya njema. Ukipata pesa hautapeleka kwa makahaba, hautaonga vijana, hautafanya ujinga. Pesa itaelekea mahali pazuri, pesa itafanya kazi ya Bwana, pesa itasaidia watu, pesa itasaidia wazazi, pesa italeta baraka kwenye jamii. Alafu namba 3 nikasema nini? Pochi. Wala sio jirani. Yaani hata majirani zako akikukataa, hata ndugu akikukataa, hata nani akikukataa, uwe na Yesu, uwe na akili, uwe na Yesu rohoni pia, alafu uwe na pochi. Wanapokutazama haupunguaki, haupataki stress. Maana wakikuchukia wao, unatembea na Yesu Bwana, unaringa na Yesu Bwana. Alafu akitazama maisha yako kama unakwama, una pochi, pochi inaongea, unazidi kupendeza, unazidi kufanya vitu vya studio. Natamka kijana wako apate kazi, natamka mtoto wako apate kazi, natamka wewe mwenyewe pokea mtaji, natamka milango ifunguke leo. Mwambie mwenzako uwe na pesa, heshima debe. Na mwaka huu ni mwaka wa papapu. Kuna watu wameshakamata. Sema papapu. Yaani kuna mtu leo unanisikiliza hapa, maisha ulionao sio maisha, lakini kuna watu wameshafunga mikanda wakacheka wakasema, nataka nitangaze ni mwaka wa papa. Aliyesemekana abebi watoto watasikia tu ni mjamzito mama yangu. Aliyesemekana hana kazi hana mwelekeo watasikia siku hizi kwa namuona kijiweni hatumuoni, mama amepata kazi, dada amepata kazi. Na siku hizi unamuona Neema, hapana, hatumuone. Tunamuona Eriki, hapana, amepata mchumba, tena mchumba ambaye ni mtu mwenye pesa, ni mtu mwenye neema, ni mtumishi wa Bwana. Si kama naongea na watu ambao huu mwaka ni mwaka wa kupokea vipawa na karama. Utasikia wanasema siku hizi hatumuoni, sijui Mama Alpha, sijui Happy, sijui nani. Ataambiwa huna taarifa eh. Nilimkuta juzi Mama Alpha sijui Happy, nimemkuta pale Sikilima moto sijui wapi, yuko kwenye duka kubwa. Masikini ya Mungu ni papapo. Unashangaa anasema umesemaje? Umesemaje? Yaani una muda gani hujamuona? Siku hizi nasikia anatoka asubuhi anarudi usiku. Asubuhi anarudi usiku. Asubuhi na wewe Mungu amekufunga kinywa, uko serious na mambo yako Bwana. Wangapi wana celebrate? Leo ni siku ya kukamata waliomiliki hatima yako. Kuna taarifa, yaani mbona siku hizi yuko busy? Simuoni, umuoni eh? Yuko kwenye duka kubwa. Na nini imefunguliwa? Hajajua Bwana amefanya. Ni kitu kisichotarajiwa. Mungu akishaurisha ni papo. Unashangaa tu kuna mtu Mungu atamuinua. Anasema nyota ya Alfa imesharudi, nyota ya Elias imesharudi, nyota ya Elisha imesharudi. Kitu gani kinanyima asipewe kilichomwandikia kwenye hatima yake? Malaika anasema baba hakuna. Malaika anasema peleka baraka kwa Elisha, peleka baraka kwa Mama Alfa, peleka baraka kwa Sara. Hata ukikata shortcut, my friend anasema hata ukiwa atakubariki. Hata ukiwa shambani atakubariki. Malaika watakufuata baraka, baraka zitakufuata, duka litakufuata, afya itakufuata, neema itakufuata. Naongea na mtu ambaye naona cheki yake inaandikwa, akasaini baraka zake. Sema mwaka wa papa. Pa, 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 pa. Sema papa.
Angalia mwenzako kwenye sura, mwambie niangalie vizuri. Ni mwaka wa aliyeonekana nusu atapita mbele yako, atapita kama trekta. Na wewe unajiuliza hivi, nani huyo? Naomi. Naomi yupi? Eh? Naomi yupi? Naomi yupi? Si Naomi unayefahamu? Ndio huyo hapa. Eh. Anatembea kama truck. Ndio yeye, ndio yeye Bwana. Ni mwaka wa papa. Ni mwaka wa papa. Kwani kwenda hivi ni inagharimu nini? Ni wiki 2 tu Bwana aachilia ka upepo. Kitunguu tu kinukie wiki 2. Unafikiri miaka? Wiki moja tu. One week. Mambo yana jamani, maisha ya mwanadamu Mungu akiamua kuleta ile hatima yako ni pap pap. Hakuna kuchelewa, hujachelewa. Hajachelewa. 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 Yuko njiani. Hajachelewa. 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 Yuko njiani. Hajachelewa. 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 Yuko njiani. Mwokozi Yesu. Hajachelewa. Hajachelewa. Yuko njiani. Hajachelewa. Hajachelewa. Hajachelewa.
Yuko njiani Yesu.
Na kazi yako haijachelewa. Haijachelewa. Iko njiani. Hajachelewa.
Hajachelewa. Yuko njiani Yesu.
Na nyumba yako haijachelewa. Haijachelewa. Iko njiani. Hajachelewa. Hajachelewa.
Hajachelewa. Yuko njiani Yesu.
Aliyotangulia. Ametangulia. Na wewe unakuja. Uko njiani.
Hajachelewa.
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 Hajachelewa. Yuko njiani Yesu.
Na mume wako hajachelewa. Hajachelewa. Yuko njiani. Imba kwa sauti.
Hajachelewa. Hajachelewa. Yuko njiani Yesu.
Biashara yako haijachelewa. Haijachelewa. Iko njiani. Imba kwa sauti, imba kwa sauti.
Hajachelewa.
Wewe
Yuko njiani Yesu.
na kaka yako hajachelewa. Hajachelewa. Goma tu. Hajachelewa. Hajachelewa.
Yuko njiani Yesu.
Na gari lako haijachelewa. Haijachelewa. Iko njiani. Hajachelewa.
Hajachelewa. Hajachelewa. Yuko njiani Yesu.
Mtaji wako haijachelewa. Haijachelewa. Iko njiani.
Hajachelewa.
Hajachelewa.
Yuko njiani Yesu.
Watoto wako